Kusudi letu la leo kuja mahakamani ilikuwa ni kwamba tunaanza usikilizwaji wa kesi, na utaratibu wa usikilizwaji ulikuwa tunaanza na mapingamizi ya awali, yani hoja za mapingamizi ya kisheria yaliyoibuliwa na wenzetu wa Jamhuri. Lakini tulipofika leo, wenzetu wa Jamhuri wameondoa mapingamizi yao yote manne walioyaibua dhidi ya kesi iliyoko mbele ya mahakama hii, na baada ya kuyaondoa, manake tukaenda kwenye kesi ya msingi, na kuna taratibu za kimahakama ambazo zilikuwa tunaendelea nazo, ikiwemo ku exchange viini vya kesi, tunasema issues, na tumefanya jukumu hilo, tumemaliza, tume exchange na tukakubaliana ni hoja gani au viini gani ambavyo tunavileta au vitatuongoza katika mjadala wa hoja zinazotolewa mahakamani ili kuiwezesha mahakama kutenda haki. Baada ya kufanya hilo, kama wote ambavyo mlivyo mashahidi, leo muda ukawa umekwisha kwenda, kwamba tukaona sio busara kuendelea na mawasilisho sasa ya kesi ya msingi kwa sababu muda umekwenda. Kwa hiyo ni vema tuje kesho tukiwa kamili pande zote ili tuweze kuendelea na kuwasilisha mawasilisho yetu kulingana na hoja yetu ya mkataba na yale tunaodhani ni muhimu tuyafikishe mahakamani na mbele ya majaji ili waweze kulisikiliza shauri hili. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo tumependa tuliseme, tulikuwa tunaomba waandishi wa habari, kwa sababu sisi tupo. Unapoona jambo lolote mahakamani au mtu yeyote ambaye uko mahakamani, msisite kutuuliza ili tutoe ufafanuzi, au kama ni la kisheria au la kimahakama, usisite kumuuliza msajili. Ni haki yako wewe ili usikie uwahabarishe wengine. Ndio maana tunasema hii ni mahakama ya wazi. Kwa hiyo majaji walituomba tuwashauri kwa sababu kuna sintofahamu kidogo ilijitokeza, lakini ukweli ni kwamba kuna wakati katika sisi utendaji wa kazi huwa mawakili tunakutana chemba na majaji, lakini tukiwa na nia ile ile ya kujaribu ku-iron au kuweka hoja zile za kisheria na kupata uelewa wa pamoja kuhusu nyaraka mbalimbali tulizoziweka mahakamani, ili tunapokuja kuanza usikilizwaji tuwe tunakwenda kwenye kiini moja kwa moja. Ndio maana unakuta mara nyingine mawakili wanaenda pembeni, wanapoenda pembeni hawaendi kufanya jambo lolote ambalo liko tofauti, ni utaratibu tu wa kikawaida wa ile kufanya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna mtu inajitokeza jambo lolote usisite kutuuliza, na sisi ni wajibu wetu kuielimisha jamii kuhusu mambo mbalimbali yanayoendelea, wakati sisi tukiendelea kuwakilisha wateja wetu, ili mradi hatuingilii mwenendo wa nini wa mahakama. Hata wewe kuandika kinachoendelea mahakamani unaruhusiwa, lakini kile kinachoendelea nini mahakamani pale, kama ni kukielezea, kufanua ulivyokiona bila kufikia mahitimisho, yani usio unaandika hukumu au unafanya self evaluation ya mashahidi na kuwatandika ngumi kupitia maelezo. Yani kijumla, chukua tu maelezo ya kawaida, unaruhusiwa kabisa. Na unapoona kuna issue za technicality, msisite kuuliza. Unaweza ukamuuliza msajili, unaweza ukatuuliza mawakili wa upande wa walalamikaji, upande wa utetezi. Kwa hiyo kikubwa ni kwanza ni washukuru vile vile watu wa mkoa wa Mbeya, kwanza waandishi wa habari mmefika, na kweli niseme ukweli, wote mmekuwa mkiripoti kwa haki, kuwajulisha wananchi nini kinaendelea. Huo ni wajibu mwema wa kikatiba, kwa sababu mahakama ndio sehemu iliyowekwa kisheria itusaidie kutafsiri pale sisi tunapopishana. Kwa hiyo waandishi wa habari mnaporipoti kwa haki bila hofu, watu wajue nini kiliendelea mahakamani, mnausaidia umma kujua nini kinajiri, kwa sababu sio tu haki itendeke, lakini haki ionekane ikifanya nini, ikitendeka, na kila mmoja awe sehemu. Kwa hiyo mmekuwa sehemu ya watu milioni 60 ambao mmeweza kufika mahakamani. Kwa hiyo niwashukuru, na niwashukuru vile vile wana Mbeya ambao wamefika kuwaunga mkono wateja wetu. Najua kuna watu wametoka Mbeya mjini, kuna watu wametoka wilaya za pembezoni, wote mmeona mahakama imefurika. Yote hiyo ni kuonyesha kwamba watu wanaipenda nchi yao. Yani huu ndio uzalendo tunaoutaka kwenye nchi yetu. Uzalendo is not about vyeo, sio about position, sio about pesa. Yani kuna wakati ifike tujue sisi tuna nchi na hatuna nchi nyingine isipokuwa hii tulio nayo. Lazima tuilinde kwa wivu, tuipende. Anapotokea masuala ya nchi, tusione aibu kusimama mbele, kuja kusikiliza, kufika mahakamani, kuzungumza, na pale tunapohitaji kuchangia mambo kama wenzetu wale wanavyokuja kutoka mbali, waliojitoa mbele yenu ili kuwawakilisha Watanzania Na Watanganyika katika suala hili, msiogope wala msisite. Kwa hiyo ni jambo ambalo niwapongeze, mmewawakilisha wengine vema, na ni jambo linaonyesha kwamba this is not a trivial case, sio kakesi tu kalikotungwa na watu wawili kwa utashi wao. Katika masuala ya kikatiba na katika masuala ya kizalendo hatutakiwi kutafuta umaarufu wa mtu binafsi. Tunatafuta utukufu wa Mungu na ulinzi wa taifa letu. Kwa hiyo tunaposimama, tunasimama kwa sababu hatuna nchi nyingine isipokuwa hii. Hatuna rasilimali zingine isipokuwa hizi. Hatuna namna nyingine ya kistaarabu ya kudai haki yetu isipokuwa kufika mbele ya mahakama, kwa sababu mahakama ni milango ya haki tuliyojiwekea kikatiba, ambayo tuna yoyote mwenye kilio, yoyote mwenye huzuni hatakiwi kuogopa kuja mbele ya mahakama dhidi ya mtu yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hapa ndipo hekalu la haki lililopo. Hekalu la imani, tuna kila mtu ana msikiti, mwingine ana kanisa lake, mwingine ana dini yake, lakini hekalu la haki ya sheria ni hapa mahakamani. Kwa hiyo sisi tumekuja mahakamani kwa lengo moja, tunalipenda taifa letu na tunataka ulinzi wa rasilimali ya taifa letu. Kwa hiyo kwa sababu hatuna bunduki, kwa sababu hatuna mikuki, kwa sababu sio silaha tunazotumia kupambana katika jumuiya ya kistaarabu, tuna katiba, tuna sheria, tuna kanuni. Hizo ndo tumekuja mahakamani ili mahakama iweze kupata tafsiri. Kwa hiyo mtuelewe, na wote waliofika hapa, kuja mahakamani sio ugaidi, kuja mahakamani sio udalali, kuja mahakamani ni hatua ya watu wenye akili timamu waliostaarabika wanavyokwenda kutafuta haki. Yoyote anayebeza watu waliokwenda mahakamani kutafuta haki ana matatizo ya kiufahamu, is not elementary fit. Kwa hiyo muwe mna msamehe, na pale kwa kumuombea msisite kumuombea.
Shwari mzee. Yenyewe tu haitoshi.